Chama ameijaza ndani ya boksi, lakini anakwenda kujitwisha. Ni Andy Lobulka Bikoko, mchezaji wa Andy Lobulka Bikoko ameondosha mpira ule. Kenneth Wilson yuko pale, amekosea mawasiliano na mlinzi wake Kenneth Wilson Juma kwenda kucheza hii. Kinywa chake kinaonesha, anamuuliza shida nini. Walikosa mawasiliano, pengine Kennedy alimwambia miss golikipa, yani acha. Hey, kama mpira ungeongezeka kasi kidogo. Son Juma Mbasa tumbukizwa kona ile, Mishamo. Kona ni tatu katika mchezo, mbili wamepata Dodoma Jiji, moja wamepata Singida Black Stars. Mwana Kibuta David anagoja kibali cha mwamuzi. Mwana Kibuta David ni Mkongo huyu. Ile Dolphin aliocheza alikuwa anacheza na Paul Kasindi, Pauline de Blun Kasindi, yule mchezaji wa Pamba ambaye aliwahi kucheza Tabora. Umeinuliwa mpira ule kutumbukiza ndani ya box, anaifuta, ametacha Boniface Mnata. Kiza mpira ule unaocheza Singida. Na misho upande ametafutwa Mwampangama. Haya, Edgar William Marufu Shake ameingia kwenye kitabu cha njano cha mwamuzi. Tumbukiza mpira ule wako salama. Yuko pale Yasini Mohamed Mgaza ndiye ambaye amebeba jukumu la mkwaju wa penalty. Yasini Mohamed Mgaza ametoka bench, ametambulishwa mchezoni na bao lake. Mgaza akasema yes, ninamaliza hii. Wanatangulizwa Dodoma Jiji. Wanalo swali la kujiuliza Singida Black Stars. Shughuli ni pevu. Hawa anastahili pongezi kiasi gani pengine mwamuzi wa mchezo huu kuona tukio hili. Lakini pia slow mo Saidi Ngaroka kaitafuta picha kwa kisha tunaona Marufu Shake yuko pale. Marufu Shake wana level scoreboard Singida Black Stars, na bila kukawia wanaopeleka mpira kati, wanaona wanalo jambo la kufanya zaidi ya kusubiri bao hili pengine na kuamini kwamba ingekuwa draw na kuwaletea matatizo Dodoma. Ni 1-1. Alihamishwa kabisa Katoro. Mchezo wa 9 kukutana katika misimu minne mfululizo kwa mara ya kwanza katika historia ya kandanda.